Hey, mambo vipi? Karibu sana katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha kuhusiana na indentation katika Python. Kwa nini tunatumia indentation na indentation ni kitu gani? Kwa wale ambao beginners ndio kwanza anaanza kujifunza, kitu hiki ni muhimu kuweza kukielewa, na tayari nimeshaongelea sana katika video ambazo tulikuwa tunajifunza huko katika playlist ya Python programming language. Kama umeshaangalia basi itakuwa sio kitu kigeni katika masikio yako hiki indentation. Sasa video hii nimeona sio mbaya kama nitaiandaa na kuitengeneza ambayo itajitegemea itakayozungumzia indentation tu katika Python. So nini indentation? Indentation katika Python refer to the space at the beginning of a line of code. Sio kingine, just ni space tu ambazo zinaanza mwanzoni mwa line ya code zako. Tutaenda kuona kwa mifano baadaye tutakapoingia katika edit na kutengeneza simple programs za kuonesha matumizi ya hiyo indentation na kuelewa kiundani. So angalia video hii mwanzo hadi mwisho. It is used to define the structure of a program. Inatumika kuweza kuweka ile structure ya program yako, na specifically hiyo indentation inatumika katika blocks of code, kwa mfano loops, conditionals or functions. Unapotumia if statement katika kutengeneza program fulani kwenye hizo kodi zako, basi tayari utatumia indentation, na ni lazima uweze kutumia indentation kwa sababu utakuwa na kodi ambazo zimo ndani ya hiyo if conditions ama imo ndani ya loops. Kwa hiyo ni lazima itakuhitaji uweze kutumia indentation ili kuweza kufahamika hizo kodi zipo katika block gani. Why is indentation important? Kwa nini indentation ni muhimu? Katika Python tunatumia indentation instead ya curly braces, tofauti na language nyingine. Kama umeshajifunza language nyingine huko, mfano Java, C++ na nyingine, utaona katika zile code of block tunakuwa tunazifungia ndani ya curly braces. Ukifungua hii curly bracket ya kwanza inamaanisha hapo unaanza kuweza kuweka zile code ambazo zitakuwemo katika block fulani, mfano unatengeneza loops, okay, ama unatengeneza if statement. Lakini mwisho baada ya kuweka vitu vyako vyote ndani ya hiyo block yako unafunga kwa hii curly bracket. Lakini katika Python tunatumia indentation instead ya kutumia hizi braces. Kwa hiyo indentation katika Python ni kitu ambacho hakiepukiki na kitu ambacho cha umuhimu na ulazima kuweza kukitumia unapotengeneza program mbalimbali, hususan unapotumia hizi block of code, kwa mfano hizo loops ambazo zinakupa uwezo wa kuweka kodi fulani ndani ya hiyo loop, endapo itafanywa iterations, basi block of code hiyo iweze kufanyiwa execution endapo italeta jibu la true. Tutaenda kuona tutakapoingia katika code. Lakini pia function tunafahamu inakuwa ni block of code, kwa hiyo tayari inahitaji indentation kuweza kutambulikana kuwa function hii inaanzia hapa na inamalizikia hapa, ndio mwisho, na kinachoendelea huku nje kipo nje ya function. Okay? So nadhani maelezo haya mafupi tayari umeweza kupata mwanga kidogo na kuelewa indentation ni kitu gani katika Python. So twende katika editor na niweze kukuonyesha sasa indentation inavyokuwa unapoandika kodi zako. Kabla ya kuweza kukuonyesha kwanza indentations, nimekwambia katika Python ndo tunazingatia sana hii indentation. Unapoacha space mbalimbali katika Python, basi kumbuka hizo spaces zina athiri, okay, ama zinaleta effects katika hiyo programu yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini katika kutumia hizi space. Lakini pia katika programming language nyingine nimekwambia unatumia curly braces. Mfano hapa nipo na program ya C. Ukiangalia katika hii while, okay, tumetumia curly braces kuweza kufungua na kufunga huku mwisho, na humu ndani ndo kuna hizo kodi zetu, ndo hii tunaita block of code, lakini hii katika language ya C++. Kwa wale wanaojifunza C++ katika YouTube channel yangu tayari wanafahamu kitu hichi katika hii program hapa. Hii space ambayo unaiona humu nimeacha hii haizingatii, just nimeacha tu uandishi kuweka usafi, lakini una uwezo wa kufuta hapa na ikawa hakuna space, lakini tayari itajulikana hizi kodi zilizomo humu ndani ni kodi ambazo za while loop, okay, kwa sababu ya hizi curly braces, hii ya kufungua na hii ya kufunga, na kilichomo humu ndani basi kitakuwa ni cha hii while loop yetu hapa. Hii ni kwa upande wa mfano wa language nyingine kama C++, lakini katika Python tunatumia indentation, hatutumii curly braces. Ukiangalia hapa nimeweka if statement ama conditions na Imeweka hapa 5 ni kubwa ya 2. Itacheck condition hii, lakini ukiangalia hapa katika hii statement ya pili, line ya tatu hii, kuna space hapa. Hii print haikuanzia huku mwanzoni kama ilivyoanza hii hapa ya chini. Sasa hii ndio hiyo indentation tunaoizungumzia. Hii space hapa ambayo unaiona tulioiacha, ambayo space hii unaweza kuitengeneza kwa kuclick tab moja tu katika keyboard yako, ama ukaclick space bar mara 4, manake utaacha space mara 4 ndio itachukulikana kama ni indentation. So kama unavyoona tayari hii print ambayo ipo line ya tatu itakuwa inaonyesha kuwa kumbe hii imo ndani ya hii if statement yetu. Endapo condition italeta jibu la true, basi itafanyiwa execution hiki kilichomo humu ndani. Okay, lakini hii ambayo imeanza mwanzoni huku, hii haipo ndani ya if statement, haihusiani na block ya if statement. Kwa hiyo kitakachotujulisha hapa kodi zipi ambazo zimo ndani ya if statement, endapo ikileta jibu la true basi zifanyiwe execution, basi ni hizo indentation ambazo unaziona hapa. Kwa hiyo unapotengeneza programu yako na ukatumia mfano, ukatumia hizi block of code, let's say loops ama functions ama if statement, basi tayari unatakiwa uweze kuacha nafasi ya space 4 ama uclick tab. Nikiclick tab katika keyboard yangu, angalia itasogea kama hivi. Nafasi hii ndio ambayo inahitajika kuweza kutambulisha kuwa block hii ni block ya if statement hii hapa juu. Na katika Visual Studio Code kwa mfano, kama unatumia, unapoweka tu kama hivi bila kuweka indentation, ina detect na kukwambia kuwa hiyo ni indentation error, expected an indented block after if statement on line 2. Inatarajiwa hapo katika hii line kuwa na indentation kwa sababu ni block ya if statement hii hapa, lakini wewe hukuweka indentation, kwa hiyo inakuonesha hapa mstari mwekundu chini. Hii ni kwa upande wa Visual Studio Code, lakini sijui kwa wale ambao wanatumia editor nyingine kama editor zao na pia zina detect error kama hizi na kuweza kukukumbusha kama hapo kunahitajika kitu fulani. So utaweka hapa tab na kusogea kama hivi, na hii itawakilisha kuwa imo ndani ya hii block ya if statement. Endapo itapitiwa na kuonekana jibu ni true, basi itaweza kutolewa output hii 5 is greater than 2. Okay, then itakapomaliza itaendelea na hizo statement nyingine ama kodi zako nyingine ambazo zinafuata katika programu yako. So hiyo ndio indentation, sio ngumu, just inakuhitaji tu uwe tayari umeshajifunza baadhi ya vitu kama hizo block of codes such as loops, conditions, lakini pia na hizo tunasema functions. Kama umeshajifunza vitu hivyo tayari unajua jinsi vinavyoandikwa. Kwa ile space ambayo inaachwa pale ndo tunaiita kama indentation. Nadhani utaweza kuwa umepata concept, na utakapoendelea kujifunza zaidi katika playlist yangu ya kujifunza Python kwa wale ambao wanaanza beginners, basi utakuwa ukijifunza mambo mengi sana hatua kwa hatua kama ilivyo katika ule mpangilio wa playlist yetu ya kujifunza Python kwa wale ambao wanaanza. So hakikisha kama unahitaji kujua programming language hii, unafuatilia zile video zetu kuanzia kwanza hadi pale ambapo tumefikia, na kisha kuweza kusubiri tuendelee na hatua nyingine kama utakuwa umemaliza video ambayo ipo kwa sasa katika playlist hiyo. Sina la ziada. Kama una maswali yoyote, kuna sehemu ya comment unaweza kuuliza na nikaweza kusaidia kwa kukujibu na kuweza kutatulia. Kama kuna sehemu yoyote ile hujanielewa vizuri, basi tutaweza kueleweshana. So asante sana, mimi na wewe tukutane wakati mwingine.